Bwana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazo kusogezea. Kubwa zaidi ni michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, na leo Young Africans dhidi ya JKT Tanzania zinashuka dimbani kumenyana baada ya mechi hiyo kuahirishwa jana kutokana na hali mbaya ya uwanja ambao ulikuwa umejaa maji, hivyo mpira kutokuwezwa kuchezwa katika hali ile. Falani Kiamu, mchambuzi wa soka, anasema ifike wakati tupunguze kudeka. Msimamizi wa ligi yetu ni bodi ya ligi TPLB, wao wamesema na wamefanya jitihada za haraka kuweka sawa uwanja kwa ajili ya mechi kupigwa leo hapo hapo kwa Meja Jenerali Isamuhyo, ikiwemo njia ya kukausha uwanja kwa magodoro ili mechi iwezwe kupigwa jioni ya leo. TPLB nawapongeza sana kwa kuwa hakuna mechi iliyowahi kuhamishwa hivi karibuni kwenye ligi kisa matokeo ya hali ya hewa. Rejea msimu uliopita Simba alitwanga Manungu Morogoro, tena pichi ilijaa maji kuliko hii. Yanga hao hao walitwanga Kirumba Mwanza, pichi kama hii. Mnafuatilia mechi za Sokoine Mbeya? Hii pichi hapo Pwani mbona nzuri sana. Kama wengine wanacheza kwenye mazingira kama haya, kwa nini sio Yanga na JKT? Kama timu zote zingehamishwa uwanja, basi mechi zote zingehamia Taifa au Chamazi. Kama kila mechi zitaahirishwa na mvua haiwezi kusimama, maana yake ligi iishe Septemba. Hakuna namna ya kuzuia mvua, hata Ulaya watu kucheza kwenye barafu kabisa, hakuna namna. Acha mechi ipigwe hapo, hata wengine hucheza mchana wa jua kali mno na ligi inaendelea. Kelele zisiwe nyingi uwanjani, haingii Yanga pekee yake bali hata JKT naye atacheza. Acha mpira upigwe kwa kuwa jitihada za haraka zimeshafanyika na mpaka wanasema mechi inapigwa hapo, maana yake bodi imejiridhisha, maana ratiba huko mbele imebanana mno. Tupo tayari kushuhudia ladha ya ligi kuu jioni ya leo hapo kwa Meja Jenerali. Hayo ni maneno ya mchambuzi wa soka Farhani akisema kwamba mechi inatakiwa ipigwe. Kuna mechi ambazo zimepigwa kwenye mazingira hayo hayo. Kumbukwa mechi ya Simba dhidi ya Mtibwa pale Manungu, lakini pia kule Sokoine viwanja vimeharibika, lakini mechi inapigwa. Hivyo Yanga waache kudeka na hatimaye mechi inatakiwa ipigwe leo ili kuweza kuweka mambo sawa na ratiba ili iweze kuendelea, kwa maana ratiba ni ngumu, mechi zitagongana na mechi huenda zikamalizika Julai, hivyo mechi inatakiwa kupigwa na mambo mengine yaendelee. Nayo ni maneno ya Farhani akizungumzia ishu nzima ya mchezo wa Young Africans dhidi ya JKT uliotakiwa upigwe jana, lakini kutokana na hali ya hewa kuwa mbaya, basi bodi ya ligi ikaamua mechi hiyo kuchezwa leo. Nini maoni yako juu ya kile ambacho kinaendelea? Kubwa zaidi ni picha ambalo Yanga inaenda kulitumia leo mchezo wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya JKT. Je, unaona Yanga anatakiwa ukiwasha au waahirishe tena watafute uwanja mwingine? Tupia maoni yako kwenye upande wa comment, lakini pia kama bado hujasubscribe basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea.